Naam, ni moja kwa moja kutoka Kariakoo na nipo hapa na bondia Hassan Mwakinyo. Ametoka ndani sasa hivi muda huu ambapo nazungumza na wewe, ana mengi ya kuzungumza kwa sababu sio kila mtu anaweza kupata nafasi ya kuingia kule ndani. Huyu hapa Hassan, mambo vipi?
Bwana poa bro.
Bana, pole sana na uchovu pia.
Asante sana, pole na wewe.
Bana, tupe hali halisi ya huko ndani, so far nini kinaendelea na umeona nini?
Mambo mengi nimeona, lakini kikubwa kinachohitajika watu wazidishe sana maombi. Mwenyezi Mungu takabalie maombi yetu na jitihada zetu tulivyokuwa tumefanya chini pale, ili kila kitu kiende sawa kama ambavyo watu tunatarajia na watu wote watoke wakiwa salama, sababu sauti za watu zinasikika wakati tunagonga. Kwa hiyo inaleta matumaini kwamba tutawapata na ufanyaji wetu kazi unaleta matumaini kwa tutawafikia. Lakini pia watu waendelee kuwa na subra kusikiliza vyombo husika vinavyotoa taarifa, kwa sababu kumekuwa na upotoshaji wa taarifa nyingi tofauti. Kitu ambacho hawakijui ni kwamba Mheshimiwa Rais anafuatilia hili swala kwa ukaribu sana, na kama kuna mtu anakosa raha kulingana na hivi vitu vinavyoendelea zaidi, nafikiri rais anaumia zaidi ya watu wote. Lakini ambacho nina imani nacho ni kwamba mazoezi yanaendelea vizuri, kwa sababu vyombo vipo vya kutosha na jeshi limejipanga kwa hakika. Mimi tu kwa upande wangu niliona kama mtu ambaye miongoni mwa watu waliokuwepo pia kuna mchango wao katika mafanikio yangu. So ukiwa sehemu kama ile unaweza kuwa una 300,000 mfukoni au una 500,000 mkononi, isikusaidie kitu kwa sababu unahitajika usaidiwe ndio utoke. Kwa hiyo nikafikiria siwezi kuchangia maji wala maziwa isipokuwa nije kutoa nguvu yangu, niwekeze mchango wangu kwa namna kubwa kushirikiana na watu, jeshi la uokozi, ili kuhakikisha tunasaidia kufanikisha watu waliokuwepo ndani watoke nje wakiwa salama.
Wakati unakuja hapa lengo lako ilikuwa ni kwenda kusaidia au baada ya kufika hapa ndo ulipata hilo wazo la kwenda kusaidia?
Nilivyomaliza pambano nilitoa pole na nikahakikishia watu kwamba nitashirikisha hisia zangu kwa kilichotokea kwa kuja kushiriki sehemu hii. Kwa hivyo nimekuja nimejikamilisha kwamba nakwenda kusaidia. Ndio maana nilitumia siku ya jana kupumzika na leo nikaamua nije huku mapema tu kushirikisha na mimi jitihada zangu.
Okay. Labda rai yako ni ipi kwa wasanii, watu maarufu wengine, kwa sababu kuna mabondia wengi, kuna wasanii wengi, kuna watu wenye nyadhifa tofauti tofauti wengi sana wameishia kutoa pole mitandaoni, hawakuweza kufika hapa pengine.
Kwangu mimi nilikuwa na uwezo wa kutoa pole mtandaoni, lakini kila mtu ana namna yake ya kuyatazama maisha na matatizo. Sisi ni binadamu. Kama mtu amesoma sana, ana cheo, ana wadhifa na hakusaidii duniani, hakuna sehemu Mungu atatukutanisha tena tusaidiane baada ya kufa, kwa sababu pepo itakutanisha watu wazuri na wabaya, itatenganisha watu wazuri na wabaya. Kwa hiyo nimeona nayo nafasi, nayo nguvu ya kuja kupigania uhai wa mtu, kwa sababu ni vizuri nifanye kitu kama hichi, wangali watu wakiona kwamba nimeokoka, lakini kulikuwa na jitihada ya Mwakinyo pia italeta faraja zaidi kwenye maisha yao kuliko ikiwa sio hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi iliniwia hivyo, ndio maana nimekuwa hapa leo.
Naambiwa kuna matumaini, mlikuwa mmeweza kabisa kuvunja ule ukuta na mmekuwa mkiwasiliana na watu ambao so far mnawasikia sasa na wapo vizuri.
Kiasi kikubwa, na wakati tunavyozidi kuvunja tunawasikia kwa karibu zaidi. Kwa hiyo ilikuwa inaleta matumaini ya kwamba tuko mbali kuwafikia. Kwa hivyo nafikiri kuna masaa machache tu labda ya zoezi linaweza kuwa limekamilika.
Sawa. Pengine utaendelea kuwepo au unaondoka?
Nimefika hapa tangu saa 9 ndio, na nitaendelea kuwepo kutoa ushirikiano na watu mpaka pale nitakapokuwa nimekoma, lakini kwa sasa bado nguvu ya kuwa hapa nayo ya kushirikiana na watu.
Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.